Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea mwendelezo kuhusiana na sakata la P DIDY. Ni kwamba P DIDY bwana anahusishwa na mambo mengi sana, lakini huku Bongo napo wadau wamekuwa wakilifuatilia kwa karibu na wamehusisha kuhusiana na DIAMOND, naye pia amehusishwa humo ndani kutokana na kwamba alishawahi kuzungumza before kwamba naye pia ni miongoni mwa watu ambao kipindi kile alivyokuwa anaendaga Marekani alikuwa anaenda nyumbani kwa P DIDY. Alishawahi kwenda nyumbani kwa P DIDY ambapo walikatazwa hakuna kurekodi, wakina Lukamba walizuiwa kurekodi kutokana na kwamba vitu ambavyo vinaendelea nyumbani kwa P DIDY hawatakagi viwe vinarushwa mitandaoni. So DIDY bwana anashutumiwa sasa hivi kwa kesi nyingi sana ikiwemo kesi za ubakaji, kesi za unyanyasaji wa wanawake na makosa mengine mengi, matumizi ya madawa, biashara nyingine haramu nyingi sana P DIDY anahusishwa nazo. Kwa hiyo ukizungumzia marapa pale Marekani, rappers ambao wana pesa zaidi, basi P DIDY pia ni miongoni mwao. Yaani unaweza kumtaja Jay-Z, Kanye West na P DIDY. Kwa hiyo ni mtu ambaye yupo kwenye game tokea muda. Huyu jamaa alikuwa meneja wa B.I.G Notorious. Kwa hiyo kwa wadau ambao wanafuatilia game ya hip hop ya Marekani watakuwa wanajua kwamba DIDY ana mchango gani katika industry, lakini pia imemfanya awe very powerful kutokana na pesa alizokuwa nazo, influence na heshima ambayo amekuwa nayo kutokana na usimamizi wa moja kati ya record label ambazo ni waanzilishi au watu ambao ni waasisi wa rap game ya huko Marekani inaitwa Bad Boy Entertainment. Sasa hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini kabla hujafika mbali nataka nikuelezee pia kuhusiana na jambo ambalo amelizungumza Ustaz Juma na Musoma kuhusiana na hii issue ya P DIDY iliyomkuta, pia vile vile kuhusiana na jambo ambalo DIAMOND pia amemuhusisha humo ndani. Ustaz Juma amemuhusisha pia DIAMOND katika hii issue. Kwa hiyo kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, lakini kama bado hujasubscribe nataka nikukumbushe kwanza kabla hujafika mbali, hakikisha una subscribe na unaweka maoni yako katika comment section kwa sababu tunasoma na kureplay kila comment. Na pia nataka nitoe shout out kwa baadhi ya wadau ambao wamekuwa wakiweka maoni yao kama vile Asha Hamis Musa, alafu kuna huyu hapa anaitwa Omondi Festus, bila kumsahau jamaa anaitwa Nasibu Omari, pamoja na jamaa mwingine hapa anaitwa Mapendano TZ. Bila kumsahau pia Samueli Ukaba. So hao ni wadau ambao tunakutana nao sana kwenye comment. So tukirudi kwenye point ni kwamba DIDY bwana anaandamwa na makosa mengi sana, lakini baada ya kukamatwa hivi karibuni ni kwamba umetolewa uchunguzi, majibu ya uchunguzi ambao ulifanyika baada ya nyumba yake ambayo ilishawahi kuvamiwa na maaskari kwa ajili ya kukagua. Wametoa majibu yale ya ripoti ambazo imetolewa ripoti baada ya upekuzi ambao ulifanyika mnamo Machi 2014 kwenye nyumba ya P DIDY iliyoko huko Los Angeles, Marekani, California. Inadaiwa kwamba kumekutwa vifaa mbalimbali vikiwemo dawa za kulevya zaidi ya chupa na pia vile vile zaidi ya chupa 1000 za mafuta ya watoto na vilainishi. DIDY pia alikuwa na maji ya 4 kwa ajili ya kupona kutokana na matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo kuna mpaka madawa yale kama ya rehab kwa ajili ya kupona matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo ina maana kwamba alikuwa anatumia pia vile vile madawa ya kulevya. Lakini pia ukiachana na hilo, kitu kingine ambacho askari wamekuta katika nyumba ya P DIDY ni kwa mujibu wa TMZ wameripoti pia kwamba hiyo inatoa madai ya kutoka mwaka 2008 hadi sasa, ikitaja kwamba wanachama wa biashara za DIDY kama walijihusisha na shughuli mbalimbali haramu ikiwa ni pamoja na usafirishaji uharamu wa watu kwa ajili ya biashara ya kingono, kazi za kuzalimishwa, usafirishaji wa watu kwa ajili ya madhumuni ya kuwalazimisha na kuwashawishi kuhusika na ukahaba, makosa ya dawa za kulevya, utekaji nyara, uchomaji moto, hongo na kuzuia haki. Umeona bwana, hayo ni mashtaka au ni makosa ambayo DIDY amekuwa akiyatenda tokea mwaka 2008 mpaka mwaka huu 2024. Umeona bwana, kwa mujibu wa TMZ pia wamesema kwamba DIDY bado yuko kizuizini na atafunguliwa mashtaka mbele ya jaji siku ya Jumanne hii. Akizungumza nje ya mahakama, wakili wa DIDY ambaye anafahamika kwa jina la Mark Agnifilo alisema kwamba atapambana vikali ili kuhakikisha DIDY anapata dhamana. Kwa hiyo sakata sasa likahama kutoka kwenye hayo yote yaliyotokea, sasa wakaanza kuhangaika kumtafutia dhamana P DIDY, ambapo dhamana alinyimwa. Umeona bwana, DIDY bwana amenyimwa dhamana Na aliofa yeye mwenyewe kutoa milioni 50 dola ambazo sasa na kama bilioni 136 za Kitanzania ili tu apate dhamana atoke kule rumande, lakini pia jaji amekataa. Kwa hiyo Diddy ameshikiliwa bado rumande kutokana na hayo makosa aliyokuwa nayo, na mtu ambaye mwenye pesa kiasi hiki ukimwachia mnaweza msimuone tena. Kwa hiyo jamaa amezuiwa mpaka sasa hivi, na baada ya hapo pia akatoa pia ombi lingine kwamba atoe dhamana alafu nyumbani kwake kule wa monitor asisogee hata mwanamke ndani kwake kutokana na makosa ambayo yeye yanamhusu, basi wamzuie pia asikutane au asisogelewe na mwanamke yoyote wakati yuko nje kwa dhamana. Pia hiyo waliikataa. Umeona bwana. Kwa hiyo kutokana na hayo yote yaliyotokea ni kwamba sasa hivi yuko chini ya uangalizi mkubwa kwa sababu ya maisha ya huko rumande sio maisha yale ambayo Diddy amekuwa akiishi ya kifahari. Kwa hiyo watu wanahofia, serikali inahofia Diddy anaweza akajitoa uhai. Kwa hiyo yuko chini ya uangalizi mkubwa sana huko rumande asije akaja kujitoa uhai. Umeona bwana. Kwa hiyo amenyimwa dhamana mara mbili. Umeona bwana, eh? Diddy amekosa dhamana kwa mara ya pili kutoka kwa Jaji Andrew. Jaji anaitwa Andrew L. Carter Jr. amekataa ombi lake. Hii ni baada ya Diddy kukamatwa au vipi bwana. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba wanamchuka asije akajitoa uhai. Lakini ukiachana na hilo pia ni kwamba kulikuwa kuna video sasa hivi hapa zimeanza kusambaa zikiwa zinamuonyesha Diddy akiwa alivyokamatwa hotelini. Umeona bwana, eh? Lakini pia vile vile amewekwa katika gereza ambalo sasa hivi hapo unaambiwa kwamba Diddy bwana yupo katika gereza ambalo lina sifa mbaya. Kwa mujibu wa TMZ, huenda kwamba Diddy akakutana na hali ngumu sana baada ya kushikiliwa kwenye gereza la shirikisho, hali ambayo ni tofauti kabisa na maisha ya kifahari aliyozoea kuishi kwa muda wa miaka 30. Baada ya hakimu kumhukumu asipewe dhamana, Diddy alihamishiwa Metropolitan Detention Center MDC huko Brooklyn, gereza linalojulikana kuwa na hali mbaya na za kikatili ikiwemo vifo kwa wafungwa. MDC limewahi kuwa makazi ya muda kwa star kama vile R. Kelly, Fetty Wap na Ghislaine Maxwell. Diddy sasa hivi bwana anakabiliwa na mazingira ya gereza hilo, tofauti kubwa kabisa na maisha ya kifahari ambayo akiwa anaishi huko Miami pamoja na Los Angeles. Kwa upande wa chakula, badala ya mlo wake wa kawaida wa vyakula vya anasa kama vile masamaki na mamboga mboga, makabiloni na nini, atakuwa anakula vyakula kama maboga asiyoyazoea, viazi vilivyochemshwa na mkate wa ngano. Kwa hiyo jamaa sasa hivi anaishi kama wakina Spartacus walivyokuwa wanakula. Au bwana, ukachana hiyo pia vile vile wakaelezea kwamba gereza hili pia limekumbwa na malalamiko ya hali mbaya ikiwemo mauaji ya wafungwa mwezi Juni. Maisha mapya ya Diddy sasa hivi gerezani ni tofauti kabisa na yale ya kifahari ambayo ameyazoea kila siku. Kwa hiyo in short ni kwamba Diddy sasa hivi anaipata joto ya jiwe. Unaelewa? Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini hii issue bwana imekuja kuhusishwa na Diamond kutokana na kwamba Diamond issue haya matukio yote hayo ya ajabu ajabu na nini, watu wanasema kwamba yalikuwa yanatokea katika party ambazo P DIDY alikuwa anazifanya huko Marekani. Kwa hiyo kwenye party za P DIDY bwana ndo kulikuwa kuna hayo mambo ya ajabu, matumizi ya madawa ya kulevya. Kuna wanawake wanatolewa mikoa, wanatolewa nchi mbalimbali, wanapelekwa huko kwa ajili tu ya kutumika na nini, umeona? Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu vingi sana vilikuwa vinaendelea. Kwa hiyo wadau bwana wamekuja kumhusisha Diamond kwa sababu Diamond naye pia alishawahi kwendaga Marekani na akakutana na P DIDY, na yeye mwenyewe pia alizungumza hilo swala.
Nilienda kwa Diddy nafikiri siku moja kabla ya siku ya uhuru wa Marekani. Tulikuwa kwa Diddy usiku, tulienda.
Yeah. So hicho ndo kitu ambacho Diamond aliweka wazi kwamba walishawahi kwenda nyumbani kwa P DIDY, na tunafahamu kwamba P DIDY bwana alikuwa amemfollow Diamond, which means kwamba alikuwa anamfuatilia kwa karibu kutokana na kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana Afrika. Kwa hiyo Diddy naye pia alikuwa anataka kuleta ukaribu na Diamond Platnumz.
Fanya kuna mambo yalikuwa yanafanya, alafu sema alofanyika kwa uwezo ya kuposti.
Umeona bwana. Kwa hiyo Diamond naye pia alizungumza akasema kwamba kuna mambo yalikuwa yanafanyika nyumbani kwa Diddy, wao walienda na usiku walikuwepo pale wakashuhudia, lakini yalikuwa yanafanyika Hawakuposti. Na Lukamba naye pia alifanyaga interview Wasafi akaweka wazi kuhusiana na swala hilo kwamba walitaka washuti wapige picha na nini, lakini walizuiwa kushuti wala kuposti chochote ambacho kinaendelea nyumbani kwa P DIDY baada ya Diamond kukaribishwa. It is what it is. So issue ambayo amezungumza Ustaz Juma naona tutaongea katika video inayofuata. Sasa hivi naona video imekuwa ndefu sana, nitakuchosha. Kwa hiyo katika video inayofuata nitakupa full story kwa kitu ambacho alichokizungumza Ustaz Juma na Musoma. So hakikisha unazidi kuwa karibu nasi, weka maoni yako, subscribe, endelea kutufuatilia, subscribe kwa ajili ya kupata update.